Album zimetoka sasa hivi, kuna album ya Alikiba, kuna album ya Harmonize, kuna EP zingine zimetoka. We ni album ipi ambayo hasa kwako ni pendwa sana? Hivi ni moment gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwenye show ambayo ushai kwenda kupiga mkoani ambayo huwezi kuisahau?
Newala.
Ilikuwaje?
Niliwahi kwenda kwenye show Newala, nilikuwa kwenye PA, watu walikuwa wengi sana, wanakimbilia, wanataka wanishike mkono, watoto nini.
Ndio.
Kuna mtoto alipata mtihani kwenye kukimbia ile, akagongwa
Na gari.
na gari. Kwa hiyo ilinibidi niache kufanya PA.
Alifariki au
Hapana, aliumia tu kidogo, sio sana, lakini pia sikutaka kuendelea tena na PA, ilibidi niache pia niende hospitali ambako sana kwenyewe watu wakajaa kule kule.
Wakakufuata mashabiki.
Wakanifuata, lakini nilienda hospitali kuhakikisha yule mtoto yuko sawa, basi nikaenda kupumzika kwa ajili ya show baadaye.
Ndio.
Sifanyi mziki kwa kushindana, sishindani na mtu, nafanya kwa uwezo wangu, nafanya pale ambapo naona mashabiki wangu nimepanga wapate hiki.
Ndio.
Nimeanza na Umealikwa, nimeitoa kama single, nimekuja na EP, nitakuja na album.
Ndio.
Siwezi kwa sababu watu wametoa album basi na mimi nitoe album kwamba nashindana. Hapana, sifanyi mziki kwa kushindana.
Lakini maanake ni kwamba hauamini kwenye mziki wa ushindani.
No, haimaanishi kwamba siamini kwenye mziki wa ushindani. Kuna ushindani wa mziki ambao unakufanya uende mbele. Umeshanielewa? Na kuna ushindani kwamba wametoa na mimi ngoja nitoe, pasipo kuangalia malengo yako na namna gani umejipanga.
Ndio.
Ukurupuke tu kisa mimi nataka kushindana, utafeli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tuko na msanii Snura. Mambo?
Fresh.
Hongera kwanza kwa kuzindua EP yako.
Nashukuru sana kaka, asante.
Tunaona mziki jinsi ambavyo unaenda, saizi umejaa timu timu sana, na we ni moja kati ya mtu ambaye umestick bila kuwa, hatuoni kama kuna dalili yoyote unaonyesha kwa upande fulani au upande fulani. Wewe hasa upo upande gani kwenye mziki? Yaani umebase upande gani kati ya pande ambazo sisi tunazijua kubwa?
Hapana, mimi siko pande yoyote. Siko pande yoyote. Mimi niko na mziki wangu na mashabiki wangu basi. Hivyo.
Album zimetoka sasa hivi, kuna album ya Alikiba, kuna album ya Harmonize, kuna EP zingine zimetoka. We ni album ipi ambayo hasa kwako ni pendwa sana?
Zote nzuri. Zote nzuri.
Ndio.
Zote mimi naona ziko fresh tu.
Of course umekuja na EP au sio? Na wengi wanatoa sana album au sio? Kwa upande wako tulitegemea hapa saizi ungeingiza kwenye ushindani album yako na wasanii kama kina Harmonize, lakini umekuja na EP umeingiza sokoni. Hauoni kwa vile kuna album nyingine ambazo ziko hot sasa hizi inaweza kaleta shida kwamba labda kutakuwa na competition kubwa sana?
Sifanyi mziki kwa kushindana. Sishindani na mtu.
Ndio.
Nafanya kwa uwezo wangu, nafanya pale ambapo naona mashabiki wangu nimepanga wapate hiki. Nimeanza na Umealikwa, nimeitoa kama single, nimekuja na EP, nitakuja na album.
Ndio.
Siwezi kwa sababu watu wametoa album basi na mimi nitoe album kwamba nashindana. Hapana, sifanyi mziki kwa kushindana.
Lakini maanake ni kwamba hauamini kwenye mziki wa ushindani.
No, haimaanishi kwamba siamini kwenye mziki wa ushindani. Kuna ushindani wa mziki ambao unakufanya uende mbele. Umeshanielewa? Na kuna ushindani kwamba wametoa na mimi ngoja nitoe, pasipo kuangalia malengo yako na namna gani umejipanga.
Ndio.
Ukurupuke tu kisa mimi nataka kushindana, utafeli. Yeah.
Hatuoni show kubwa kubwa sana ambazo unazifanya, lakini kuna wasanii ambao tunajua wanafanya show sana mikoani kimya kimya. Snura ni msanii ambaye anafanya zile show za kimya kimya mikoani, au wewe ni kama mpaka zile show kubwa kubwa sana?
Kubwa kubwa kama zipi?
Kama concert zile labda ma festival hizo.
Nipo kwenye hizo show. Na tarehe 4 niko hapo kwa concert.
Ndio. Okay,
Na hizo za mikoani unazosema pia zipo ambazo nafanya kwa sababu mikoani wanatuhitaji, lazima tuende, kuna mashabiki wetu wengi.
ndio.
Kwa hiyo tunapata mialiko, tunakwenda kufanya show mikoani. Hatuwezi kusema tutafanya show nje ya nchi tu au tutafanya show Dar es Salaam peke yake. Hapana. Mimi na mashabiki Tanzania nzima.
Ndio.
Lazima niwafikie na wengine.
Hivi ni moment gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwenye show ambayo ushai kwenda kupiga mkoani ambayo huwezi kuisahau?
Newala.
Ilikuwaje?
Niliwahi kwenda kwenye show Newala, nilikuwa kwenye PA, watu walikuwa wengi sana, wanakimbilia, wanataka wanishike mkono, watoto nini.
Ndio.
Kuna mtoto alipata mtihani kwenye kukimbia ile, akagongwa
Na gari.
na gari. Kwa hiyo ilinibidi niache kufanya PA.
Alifariki au
Hapana, aliumia tu kidogo, sio sana, Lakini pia sikutaka kuendelea tena na pia ilibidi niache pia niende hospitali ambako sana kwenyewe watu wakajaa kule kule.
Wakakufuata mashabiki.
Wakanifuata, lakini nilienda hospitali kuhakikisha yule mtoto yuko sawa, basi nikaenda kupumzika kwa ajili ya show baadaye.
Ndio.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha tena, na nimefurahi sana kwa ujio wenu, mmejitokeza kwa wingi, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyinyi pia. Mimi naitwa Snura Mushi, maarufu kama Snura, Snow Sexy, Snow Fire, wengine wanaita Chura, wengine wanaita Majanga. Majina ni mengi kama alivyosema meneja. Na leo nimewaita hapa kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu ambayo ina nyimbo 5. Na katika EP yangu nimeimba nyimbo tofauti tofauti, sio singeli peke yake. Nimeamua kuwapa radha mashabiki wangu wote. Kama tunavyojua kila mtu ana aina ya muziki ambao wanaupenda. Kwa hiyo nimeona nifanye muziki tofauti tofauti. Nyimbo ya kwanza kabisa ndio nyimbo ambayo imebeba EP yangu, na wimbo huu unaitwa Jini. Ndio wimbo wangu wa kwanza. Na wimbo wa pili unaitwa Tumia Pesa. Hii ni amapiano. Nimegusa huko kidogo pia ili tuweze kuchangamka kwenye EP. Na wimbo wa tatu unaitwa Kaliamsha. Huu sasa tumerudi kule kwenye mambo yetu ya balaa, kwenye singeli. Ni wimbo wa singeli na ni wimbo ambao nimefanya na Mchina Mweusi, nimemshirikisha. Ni kijana ambaye anachipukia sasa hivi. Nimeona uwezo wake na kipaji, nimeamua ni support kwa staili kama hiyo. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo ya Kaliamsha wataona jinsi ambavyo kijana amefanya vizuri sana. Wimbo wa nne unaitwa Nimeota, na wimbo wa tano pia ni wa singeli unaitwa Zaina, Zaina Remix, nimefanya na Dragon ambaye niko naye hapa mbele yenu mnamuona. Extended play yangu playlist imejaa ujumbe, burudani na mafundisho kama yote. Nimefanya nyimbo hizi kwa maproducer mbalimbali. Nyimbo za singeli nimefanya na Chitoto akishirikiana na Tala, lakini nyimbo nyingine zote zilizobaki nimefanya kwa producer anaitwa Mabalaa Neva. Ni producer ambaye anaweza kawa hafahamiki sana, lakini ni producer mkubwa sana kutokana na kazi ambayo ameifanya, na ndo ambaye pia amefanya wimbo wangu wa Umealikwa, nadhani mnaufahamu huyu Neva Mabalaa. Na hii EP yangu tayari imeshawekwa kwenye digital platform zote. Naamini mashabiki wapya nitawapata kupitia EP hii ndani na nje ya nchi, kwa sababu nimeimba aina tofauti ya mziki na jinsi ambavyo nimebadilika, na imani kabisa nitaweza kuwagusa watu tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, mkae mkao wa kula. Sasa hivi niko kwenye maandalizi ya albamu yangu ya kwanza, iko mbioni, sio muda mrefu sana nitaiachia. Nimejipanga vizuri sana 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 sana. Mimi niseme sina mengi sana sana sana. Nawashukuru sana na nakaribisha maswali. Hiki hapa.
Pia kiti kingesogea hivi ukapata shoti nzuri hata ikishutiwa hadi majina ya nyimbo zikakata.
Haya. Wewe bwana umepitia wapi? Wewe nizivute hivi, si ndio? Au nizishushe chini?
Zote sawa.
Chini zitashuka hizi?
Inashuka.
Mimi hazitani, sina nguvu sana mimi.
Kwa nguvu.
Kweli?
Moja moja tu.
Haya. Jamani.
Moja moja.
Moja moja. Aha.
Anza tu ya kushoto.
Bismillah jamani, tunaenda kuzindua EP yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.